Ninaposikia injili, habari njema inamhusu Yesu Kristo, si ndio? Inatakiwa isababishe nini? Utii wa imani. Utii wa nini? Wa imani. Sasa nizungumze kidogo hapo utii wa imani kabla sijaanza kupita mita mingine. Twende kwenye Waebrania 11 nikuonyeshe kitu. Waebrania 11 mstari ule wa 8. Anasema kwa imani Abrahamu alipoitwa aliitika. Oh jamaa bwana. Naomba some tafsiri nyingine. Aliitwa aliitika. Mbona hata kitabu hawaitiki? Wakitendelee. Kwenye tafsiri ya neno anasema hivi. Kwa imani Abrahamu alipoitwa aliitika. Anasema kwa imani Abrahamu alipoitwa aende mahali ambapo Mungu angempa baadaye kuwa urithi, alitii na akaenda, ingawa hakujua anakokwenda. Tuko sawa? Sasa usikize vizuri. Imani ya kweli, imani itakusababisha utii. Ndio tunasema utii wa imani. Inaanza imani kwanza, alafu ile imani itakusababisha uchukue hatua. Utii, lugha nyingine ya utii ni nini? Kuchukua hatua. Si ndio? Kuchukua hatua. You see? Bila kuchukua hatua uendi. Tuko sawa mpaka hapo? Sasa tunaanza somo letu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo anasema nilipokuja kwenu sikuwahubiria injili kwa ufasaha wa maneno wala hekima wa wanadamu, maana sikutaka imani yenu itegemee hekima ya wanadamu. Nataka imani yako itegemee nini? Nguvu za Mungu. Sawa? Anasema na siri ya Mungu ni Yesu Kristo, naye amesulubiwa. Kwa maneno mengine anasema siri ya Mungu itakayosababisha nguvu ya Mungu itende kazi kwa niaba yako kukuletea jibu la hitaji lolote unalotaka ni Yesu Kristo, naye amefanya nini? Amesulubiwa. Sawa? Sasa hapa unapomwangalia Yesu Kristo hapa, sawa, anaingia majina mengi. Unaweza ukamwona kama mponyaji, sawa, B mlinzi, si ndio, na kadhalika, si ndio, ambavyo vyote ni kama, tuko sawa? Tuko sawa?
Yeah.
Okay. Mnakumbuka Jumapili kwa wale waliokuwepo kwenye ibada tulizungumza tukasema kwa nini unamuita Yesu mponyaji? Sawa, ameshakuponya. Kwa hiyo unakiri kwa Yesu ni mponyaji ili afanye nini? Ili akufanye nini? Si tuliona kwamba watu wanakiri kwamba kwa kupiga kwa Yesu Kristo mimi nilipona, ili afanye nini? Ili apone. Na ukishafanya hivyo katika njia ngapi? Mbili. Swala anasema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona. Unapompokea Yesu kama mponyaji ni kwa sababu amekwisha kukuponya, sio kwa sababu anaenda kukuponya. Kwa hiyo sikiri ili aniponye, nakiri kwa sababu ameshaniponya. Tunaelewana? Ama tuelewani? Sasa kwa hiyo kama Yesu ni mponyaji ni kwa sababu kupitia msalaba amefanya nini? Ameniponya. Si ndio? Amenilipia. Inaeleweka? Amenifungua. Alafu tunaongezea na nini? Na kadhalika. Kwa hiyo amenilipia, ameniponya, tusipoelewana hapa hapa ni shida. Na actually tungeelewa hichi kitu, maombi mengi sana tungeacha. Kwa sababu uponyaji hauombi, unapokea ndio kwako. Si ndio? Ama vipi kuhusu mtaji? Yasinta. Vipi kuhusu hapa? Si watu wanaogopa kusema napokea, tunapokeaje, napokeaje, kwani kwa wapi?
Okay. Ngoja nikuonyeshe kitu ili tupige hatua. Nani amewahi kusoma? Tunaenda kweli? Ngoja nikupe mstari ambao utakata fitna. Nishafundisha huko nyuma, lakini naona kama watu hawakunielewaga. Bibi yangu alikuwa anasemaga hivi. Kila kijijini ananiita, Huruma. Uko wapi? Niko huku. Okay, tuendelee. Sikiliza. Ngoja tuweke vitu viwili. Kumbuka habari njema ni habari za mwana wa Mungu ambaye ni nani? Yesu Kristo. Kwa habari njema ya Mungu inahusu nani? Mwana wake ambaye ni nani? Yesu Kristo. Kwa nini inakuwa ni habari njema? Kwa sababu Yesu Kristo, si ndio, ni mponyaji wangu. Kwa nini? Kwa sababu ameniponya. Na kwa maana hiyo napokea nini? Uponyaji wangu. Inakuja ama haikuji? Ni mponyaji wangu kwa sababu gani? Kupitia kazi ya msalaba afanya nini? Ameniponya. Na kwa maana nataka nipokee nini? Uponyaji wangu. Or else nikubali kwamba mimi nimepona. Nyepesi? Mbona mnaangalia kama mnanyatia vile? So simple yani. Okay. Tayari kuonyesha kitu. Nilishafundisha huko nyuma naona asikueleweka. Lakini nielewe leo hii. Twende waraka kwanza wa Yohana 5:12. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:12. Mmefika? Mmefika. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 12. Yaani this is so simple. Kumbuka nguvu ya Mungu ni Yesu Kristo, naye afanya nini? Amesulubiwa. Angalia hii. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:12. Anasema yeye aliye naye mwana, ambaye mwana ni nani? Yesu Kristo, anao nini? Huo uzima. Asiye naye nini? Mwana wa Mungu hana nini? Kwa hiyo ili upate uzima lazima umpate nani? Kama hauna mwana hauna nini? Tunakubaliana mpaka hapo? Ama hatukubaliani? Kwa hiyo uzima unao hauna? Hivi unajua asilimia 99.99 ya watu waliookoka, especially nazungumzia kanisa la Tanzania, hawana uhakika kama wana uzima wa milele. Na kuhakikishia hawana uhakika. Semina ambazo naenda kufanya mikoani, kitu cha kwanza nikisema kuna maswali, kitu cha kwanza anachoniuliza anasema nitajuaje kwamba mimi ninao uzima wa milele? And yet kwenye Biblia imeandikwa. Mstari wa 13 unasemaje?
Nimewaandikia ninyi.
Nimewaandikia ninyi mambo haya hayo ili nini? Mjue ya kuwa mna nini? Mna uzima wa milele. Ninyi nini? Mnao liamini jina la mwana wa Mungu. Okay. Kama ili niwe na uzima wa milele lazima niwe na mwana. Nikiwa na mwana ninao uzima. Nisipokuwa na mwana anasema sina nini? Biblia yako inasema hivi? Okay, naomba nikuulize swali. Nikisema sasa hivi sina uzima nasema nini? Na kama sina mwana nakwenda wapi? Tunakubaliana? Ama tukubaliane? Aliye na mwana anao nini? Kama hauna mwana? Tunakubaliana wote? Hatuhitaji kupiga kura. Okay. Twende Warumi. Hichi kitu nafundisha sijui mara 30 na ngapi. Warumi 8 naanza mstari wa 31 hadi 32. Anasema basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu ni nani, si ndio, aliye kinyume chetu, sio juu yetu? Anasema tafsiri moja napenda, anasema hivi, Mungu akiamua kusimama kwa niaba yako ni nani anayeweza kushindana naye? Anachosema, anasema Mungu yuko upande wako. Okay. Je, naomba ninywe soda kidogo. Mnavoniangalia mnitii moyo. Hajasema ibilisi yuko upande wenu. Mbona kama hamtaki, mnataka kudai watakatifu, mnisikilize. Anasema Mungu yuko upande wako.
Mungu yuko wapi? Mbona mnitie moyo? Amesemaje?
Mungu yuko upande wangu.
Maana yake nini? Maana yake nini? Hatutoki hapa mpaka tuone kama tumeelewana. Maana yake nini Mungu yuko upande wako?
Anasimama kwa niaba yangu.
Ya, maana yake nini? Ina maana gani? Inaleta tofauti gani katika maisha yako?
Maana hakuna kibaya chochote kitakachonigusa.
Okay, ni vizuri kabisa. Hakuna kibaya chochote kitakachonigusa. Ehe, na nini nyingine?
Hakuna kizuizi mbele yangu.
Hakuna kizuizi mbele yako. Nzuri kabisa. Na nini kingine? Ha? Okay, labda niulize hivi. Wangapi hapa wanaamini kwamba Mungu, unaamini kwamba Mungu yuko upande wako? Mna uhakika? Ha? Kabisa. Hebu apia. Okay. Kama Mungu yuko upande wako, unaamini Mungu yuko upande wako. Kwa nini ukiwa unaamua kwenda mbele zake kuomba kitu una msongo wa mawazo? In fact, kwa nini kuna vitu vingine hata uthubutu kumuomba? Unaamua tu upige zako msuli. Eh? Sasa mbona walionyesha mikono imebalika tena ghafla? Si mmesema mnaamini Mungu kwa upande wenu? Ndio nakuuliza, kwa nini ukiwa una mambo unataka kwenda kumuomba unakuwa una msongo wa mawazo? Ama kwa nini vitu vingine hata ukifikiria wala uende hata kumuomba unaamua tu upige msuli yani? Kama unaamini kwa upande wako. Unasahau? You see, this is very interesting. See, mnasema naamini Mungu kwa upande wangu. No, umeshawahi kukaa ukafikiria maana yake nini? Maana yake wengi katika kufikiri kwetu hatuoni kama Mungu yuko upande wetu. Actually ndani hata unaweza ukawa unazungumza sema oh hallelujah yeah, lakini ndani mwako mtu wako ndani kwa namna moja ama nyingine unaamini Mungu yuko kinyume na wewe mpaka umshawishi, mpaka ufuate hatua 7 kamili, usikosee hata moja. Yaani ukikosea nukta tu yani hakupatii hicho kitu unachokitaka. Kwa hiyo kwenye akili yako ndani mwako hauoni kama Mungu yuko upande wako, unaona yuko kinyume na wewe mpaka utakapotimiza masharti fulani fulani. Wote wewe wote. Ungekuwa unaamini yuko upande wako wala usingepata shida. Hapo tu tungeweza kuishia hapo tukaenda nyumbani. Uende ukatafakari mpaka huo mpaka uondoke. Maana wengi wengi hamuamini kama yuko upande wenu. Naona wengine mna maswali sasa hivi. Sasa nitajuaje yuko upande wangu? Kwa sababu amesema yuko upande wako. Sikiliza, miaka mingi iliyopita, nani sijui ilikuwa 2012 nadhani. Siku moja niko naomba, niko chini ya mti naomba. Nimenuna hujawahi kuona yani. Ungenifunga waya Dar es Salaam nzima angechukua umeme kutoka kwangu yani. Kwa sababu mambo hayaendi. Kwa hiyo niko hapo naomba, nimenuna natembea yani. Alafu ukitaka kujua una kisirani saa 9 mchana yani. Jua linawaka nde. Yaani Dar es Salaam, alafu ujue umenuna yani. Kwa hiyo uko serious yani. Wala hata sio muda, najua kule kwa Waebrania wanaomba saa 9 lakini huko watuombagi saa 9. Nimenuna. Alafu akaniuliza swali moja very simple. Akaambia kwa nini umekasirika namna hiyo? Karibu nimjibu kama Kilopa. Kwani peke yako huu mgeni? Wewe hujui yanayoendelea? Akaambia kwa nini umekasirika namna hiyo? Nikawa namtafutia jibu. Sababu sasa kumbuka yeye ni mbali ya baba lakini ni Mungu pia.
Ukikosea saa nyingine ana haleluya. Alafu wakati nawaza kumjibu akaniuliza swali. Ni baba yupi ambaye hafurahii ustawi na maendeleo ya mtoto wake? Baba yupi huyo? Okay. Mungu ni baba yako, sio baba yako? Kwa nini ndani mwako unawaza unaona kwamba hafurahii ustawi wako wala maendeleo yako? Na? Mpaka nimewapoteza. You see, mtoto akiwa na baba na anajua baba yake anampenda na baba yake ana uwezo, si ndio? Akipita mjini akaona kitu dukani akakipenda, akamkumbuka baba yake, nini kinakuja usoni? Tabasamu, si ndio? Na moyoni unalipuka furaha, anajua anaenda kumwambia baba. Yani actually nyumbani anaona mbali, yani nikifika tu, yani ndio maana hata akiingia ni baba yupo, anaambiwa yeye yupo, baba, baba. Na hata kama baba yuko chooni, mtoto atasimama mlangoni amsubiria baba yani. Si ana mdadi wa kumwambia baba yake kwamba baba, nimeona kitu fulani nakitaka, si ndio? Na anajua baba yake kwa kuwa anampenda na kwa kuwa anao uwezo atafanya nini? Si ndio? Je, ikiwa ninyi waovu, vipi baba yenu wa mbinguni? Kwa nini katika pita pita yako ukiona kitu kizuri huwa haulipuki kwa furaha umwai baba yako kumwambia? Naam? Kwa nini wewe usikii furaha yaani kama ulikuwa na watu wanakuambia I said niwaambie kitu tuonane kesho. Nini unataka kwenda kuongea na baba mara moja? Kwa nini ufanye hivyo? Fred anasema mpaka ukiri. Baba nakupenda, baba nakushukuru, baba nakutukuza. Kwa nini ulipuki na furaha, ukaenda na furaha ile ile ukaacha mbwembwe ukaingia kwenye maombi ukasema baba, baba aonaye siri, si ndio? Baba, guess what? Nimekwenda mjini leo hii nimeona kitu fulani. Sasa unajua utaletea hadithi unasema anajua vyote, anaona vyote. Yeah, lakini anataka kusikia. Hii ndio shida nyingine. Kumbuka Bwana Yesu alisema baba yenu wa mbinguni anajua mnayoyahitaji kabla hamjamuomba. Lakini ninyi msalipo ingieni chumba chenu cha nini cha siri. Hakusema muache kuomba, anasema anajua, lakini yuko anasubiri kukusikia utasema nini. Kabla hawajaomba nitakuwa nimefanya nini? Nimekwisha kujibu. Wakiwa katika kusema nitasikia. Kwa anasubiri akusikie. Raha yake ni wewe unapoomba.